Muhula wa jeshi la Ujerumani Bundeswehr nchini Mali unafikia kikomo mnamo miezi michache ijayo. Miaka 7 iliyopita Ujerumani ilikuwa imetuma zaidi ya wanajeshi 1100 wa kulinda amani kwenye kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Mali kinachojulikana kama MINUSMA. Kuna mambo matatu unayohitaji kujua kuhusu maana ya kujiondoa huku. Kwanza, kwa nini wanajeshi hao walipelekwa Mali? Pili, kwa nini wanaondoka hivi sasa? Na tatu, je, ni nini athari ya kudumu ya kujiondoa huko? Wanajeshi wa Ujerumani nchini Mali walitakiwa kusaidia kurejesha utulivu nchini humo. Mchango wao mkuu katika operesheni hiyo ulikuwa kufanya doria za upelelezi. Lakini kwa nini waliamua kuondoka sasa? Berlin inadai kuwa serikali ya kijeshi ya Mali haikuwapa ushirikiano, lakini wachambuzi wana maoni tofauti.
Part of the reason why a lot of Malians revolted against the presence of Germany is because people were being killed despite the presence of a huge number of international, foreign partners.
Moja ya sababu kwa nini raia wengi wa Mali walipinga uwepo wa nchi kama Ujerumani ni kwamba hawakuona maslahi yao yakizingatiwa katika uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Watu walikuwa wakiuawa licha ya kuwepo kwa idadi hii kubwa ya washirika wa kigeni kama ilivyokuwa.
Lakini nini kitatokea baada ya majeshi ya Ujerumani kuondoka? Wachambuzi wa mambo wanatabiri kuwa jeshi la Mali litaliomba kundi la wapiganaji wa Wagner la Urusi kuziba pengo hilo.
Russia's current global disposition is not one that any right-thinking democratic country that wants to be seen as a member of the community of nations would want to associate itself with.
Mtazamo wa sasa wa Urusi wa ulimwengu sio ule ambao nchi yoyote ya kidemokrasia yenye fikra sahihi ingetaka kuona na kushirikiana nayo kwa karibu kama mjumbe wa jumuiya ya kimataifa.
Kuondolewa kwa askari kunakuja na gharama. Kwa mfano, kutakuwa na athari kubwa kwa mpango wa maendeleo ya raia. Hadi sasa Ujerumani imetuma zaidi ya euro bilioni 2.7 katika mipango ya misaada katika eneo la Sahel. Uwekezaji huu, hata hivyo, unaweza kupungua sana katika siku zijazo.